Sasa hiyo package zenye nilikuwa natumia by then zilikuwa na zinakaa na color smart smart. Sasa mtu anangoja tu miwa yangu anasema nilikuwa tu nimekungoja ukuje. So nikawa na wateja pa hiyo 2020 na hiyo mvua ilikuwa sasa. Watu wakiniuliza, wewe sasa mvua inanyesha utauzaje? Siwache miwa uuze hata kahawa.
Na unauza tu?
Mimi nauza tu. Hiyo ni siri yangu, maana nitasema hivyo kuje wote kwa miwa, nitakosa mtu wa kuuzia.
Sio chini ya ngapi?
Sio chini ya tuseme 1,000. Kama umeuza vizuri si chini ya 1,000.
Okay.
Yeah.
The best day, siku ambayo wewe uliona umepiga jackpot vibaya sana. Ulikuwa umeunda kama pesa ngapi?
3,300.
On a single day.
Yeah. Upande wa uuzaji ni watu wote. Sababu customer penye ametokea, hata akuwe mtoto, akuwe mzee, akuwe kijana, huyo ndio customer umepata hiyo siku. So sina main niko na wafanyabiashara peke yao ama watu wa ofisi peke yao. Mimi watu wote ni watu yangu na nawauzia tu miwa. Hii miwa huku sehemu za kwetu hasikuwa zinachongwa mwanzoni. Hii miwa nasikia ilikuwa ikichongwa kule sehemu za Kilifi, Mombasani huko na Nairobi. Lakini sasa mtu wa Kitale anatoka hapa anaenda Nairobi. Oh, anataka miwa. Utapata na hiyo miwa kwa sababu aliona kuna uwezekano wa hii miwa kuchongwa ikatakatwe kwa vipande kidogo ili niweze kukula hiyo miwa ama kutafuna hiyo miwa nikiwa ndani ya gari. Napata? Haya, kuna mtu mwingine apendelei mafuta ya gari na travel. Anachukua kuchonga, unajua.
Asijui hiyo miwa.
So unatembea hivi napatana na customer anataka miwa, mimi nakuwa nampea kisu ajichongee, nimpee hiyo karatasi ajiwekee hiyo miwa, mimi nikuchukua tupe ili niangalie jinsi ya kuchonga hiyo, labda ndio akienda na mimi pia nachukua kamiwa kadogo hapo naanza kuchonga chonga nikifanya zoezi.
Ajichonge. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Alfajiri Digital Space. Mimi naitwa Majani Chezo all the way from Kitale, Trans Nzoia County. Na as I said, we traveled all the way from Nairobi to Kitale because nilikuja hapa niweze kuwaelewesha vitu kadhaa kutoka katika county ya Trans Nzoia, that is kutoka the economic side pamoja na the political side of Trans Nzoia County. Na siku ya leo tuko hapa kwenye street, tutakuwa tunafanya interview moja matata sana na jamaa moja ambaye ni hustler kiukweli. Huyu jamaa anafanya kazi fulani na najua ni kazi ambayo haijazoeleka sana na watu wengi, lakini atakuwa na share na sisi kazi hii alianza kivipi, alianza kwa nini, na so far so good inampelekaje, na pia tutakuwa tunajua kwamba hii kazi inaweza kweli ikalisha familia, inaweza ikaleta kipato, inaweza ikapeleka watoto shule, na hii ni kazi ambayo anaweza kuwashauri vijana wengine waweze kuifanya ili waweze kujipatia kipato na kukimu mahitaji yao kimaisha. Mimi naitwa Majani Chezo na hii ni The Alfajiri Digital Space. If you have not subscribed to our channel, kindly head on to YouTube and search The Alfajiri Digital Space. We are also available on other digital spaces, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok and all other platform that you know under the sun. My name again is Majani Chezo na karibu sana katika Hustle in Trans Nzoia County. Thank you so much and have a wonderful time. Yes, mambo vipi?
Mambo poa sana bro.
Uko freshi?
Niko fresh zaidi.
How is business today?
Si mbaya na si nzuri. Iko between, katikati hapo tu.
Okay. Labda kwa faida ya mtazamaji wetu, hebu tuambie unaitwaje?
Naitwa Grenious Wanyonyi wa Yele
Grenious Wanyonyi Wayele.
mwenyewe sasa.
How's business today?
Si mbaya, tunang'ang'ana lakini hali si nzuri.
Okay.
Haya, kuna kwama kwama lakini pambana tu.
Okay.
Haya.
Labda mtu anaweza taka kujua bwana Grenious, hii biashara ya kuuza miwa umeanza lini?
Nimeanza yapata miaka 5 sasa.
Okay.
Haya, kuanzia 2020 mpaka wa leo.
Okay.
Naelekea miaka 5 hiyo.
Experience imekuwaje so far so good?
Changamoto ni nyingi, experience nayo kitambo ugain ikuwe strong. Nayo na itabidi umejituma tu kikamilifu.
Okay. Mtu anaweza taka kujua labda in a day mtu anauza miwa anatengeza kama pesa ngapi?
Ai, nategemea
Ama ni siri yako pia, sio lazima useme.
ya, hiyo ni siri yangu, maana nitasema hivyo kuje wote kwa miwa, nitakosa mtu wa kuuzia.
Sio chini ya ngapi?
Sio chini ya tuseme 1,000. Kama umeuza vizuri si chini ya 1,000.
Okay.
Ya.
The best day, siku ambayo wewe uliona umepiga jackpot vibaya sana. Ulikuwa umeunda kama pesa ngapi?
3,300.
On a single day.
Ya.
Mtu anaweza taka kujua bwana, mi naonaga watu wamebeba miwa kwa wheelbarrow.
Kujaza miwa kwa wheelbarrow hivi unatumia kama capital ya pesa ngapi?
Sasa miwa nayo ndio capital ya chini kabisa. Maana haitaki pesa mingi. Ukiwa na shilingi yako 500 ama 1000 inatosha.
Okay.
Itakupea pesa mzuri. So kama tuseme umepata miwa mzuri, mrefu, mnono, yenye customer wanapenda, utapata hiyo miwa, utachukua hata miwa 1000. Hiyo ni vichwa nne. So ukikatakata hiyo miwa kwa nafasi nzuri yenye customer pia atapenda, utapata imekupea kitu kama hata faida ya 2000 juu yake. So ukiuza hiyo miwa iishe, hauko mbaya. Hiyo pesa itakuwa imerudi na pesa smart.
Okay.
Yeah.
Who is your main target market? Ni unauzia kina nani sana, watoto, wafanyabiashara?
Upande wa uuzaji ni watu wote. Sababu customer penye ametokea, hata akuwe mtoto, akuwe mzee, akuwe kijana, huyo ndio customer umepata hiyo siku. So sina main niko na wafanyabiashara peke yao ama watu wa ofisi peke yao. Mimi watu wote ni watu yangu na nawauzia tu miwa.
Hata hivyo ukitoka nyumbani ndani ya mind yako unajua nikipita sehemu fulani, pita sehemu fulani mambo si mabaya sana. So who do you think is the main market ya biashara yako?
Si katikati ya town. Huwa napenda kutembea nje nje huku. Sababu nikiteremka kwa garage, sana sana nauza garage miwa yangu. Alafu nikitoka stage kuanzia hapo Tuskys kuja na hii line ya revenue, hapo huwa naokota okota kiasi.
Okay.
Si mbaya sana. Sasa nikishuka huko chini Quickmart kwa garage za huko chini hivi sasa unaniona nilikuwa nakimbia Simba Mtoto, garage ya Simba Mtoto.
Okay.
Huko napeleka huko pia huwa nawapea miwa vizuri huko.
Okay. Labda mtu anaweza kuuliza, do you think hii art ya kuchonga miwa maybe ime revolutionize biashara ya kuuza miwa? Kwa sababu nikikuwa mdogo sikuwahi kuona watu wanachongewa miwa kidesign, inakaa kama uzembe, watu wanakuwa wazembe. Unajua kuna ile kutoa miwa maganda, lakini umechongea mtu. Do you think imefanya watu wengi zaidi watafune miwa, labda walikuwa wanaogopa kujitolea maganda wenyewe?
Kulingana na saizi si kama watu wa kitambo. Unajua kuna ustaarabu pia fulani na ni tabia za tuseme zingine ni za kuiga, lakini hata afadhali tuige na ndio zina create jobs. Unapata hii miwa huku sehemu za kwetu hasikuwa zinachongwa mwanzoni. Hii miwa nasikia ilikuwa ikichongwa kule sehemu za Kilifi, Mombasani huko na Nairobi. Lakini sasa mtu wa Kitale anatoka hapa anaenda Nairobi, oh, anataka miwa. Utapata na hiyo miwa kwa sababu aliona kuna uwezekano wa hii miwa kuchongwa ikatakatwe kwa vipande kidogo ili niweze kula hiyo miwa ama kutafuna hiyo miwa nikiwa ndani ya gari. Napata? Kuna mtu mwingine apendelei mafuta ya gari na ana travel. Anachukua hiyo miwa ana travel nayo. So akitravel nayo wakati ako kwa gari anakuwa anakitafuna tafuna kidogo kidogo, inapunguza hiyo makali ya mafuta. So unapata hata si usembe, kuna vitu ambavyo kama mimi ilifanya vizuri kuwepo kwa sababu ningefanya kazi gani nyingine labda. So wakati uchongaji wa miwa ulikuja, kuna mtu ako na tabia zake. Apendi kukaa tu kukula miwa hivyo fua. Hata kama ni mahindi utapata hata mwingine ameyakongoa yako kwa package. So atatwanga kidogo akikula akiendelea na safari yake. Ni hivyo vile nafikiri.
Labda mtu ataweza kutaka kujua bwana, mimi nakujua kama Chris, sijui kama una majina tofauti, hiyo ingine kidogo ni kama inanisumbua kutaja. Ulianzaje kuwa mtu wa kuuza miwa bro? How did you become a sugarcane vendor? Nani alikuambia, mtu alikuinspire? Where did you find the capital to start this business? And when was this exactly? And how was your feeling on the first day?
Mwanzo wa kuuza miwa, mimi si kutoka tu nyumbani nikikuja kusema nitauza miwa town. Lakini nilijipata katikati ya miwa nikiuza, na hata mpaka wa leo huanga najiuliza nilifikaje. Lakini niko na jibu. Maana nilipokuwa nikitafuta kazi mwanzoni nilikuwa nikifanya kazi za mikono huko nje, nilifanya Western Seed, hiyo kazi nikaiwacha sababu nilikuwa akili yangu imelala. So nilikuwa nafikiri labda ukifutwa kwa kampuni ukitoka nje maisha imeisha. So nilipokuja nje naye nikaona watu wako nje hawaendi kampuni na wana survive, huwa wana survive nje town. So nikaenda nikauliza mmoja wa marafiki zangu wakaniambia, hapa ni kurukaruka tu, bora upate chenye watoto watakula na nyumba ya wenyewe. So nikaenda nikauliza hasa kurukaruka kwa namna gani. Nikaenda kwa nyumba nikaambia my wife, Sasa hapa maisha penye imefikia ni vyema tuende nyumbani. Wife naye akasema nyumbani hatuendi. Ni lazima tu ujitume kama mwanaume na tupaki town. Tu nilifikiria nikatembea kutafuta kazi ya mjengo, labda nipata hata kazi ya mjengo hiyo nikapata, ndio wanapangana. Nilipouliza kazi wakaniambia kama sina fundi wangu hakuna nafasi. Na mimi sichaenda na fundi. So ile siku pia nilirudi nyumbani. Na hivyo hivyo tukalala flat bila chakula. So asubuhi nilipoamka nikakuja town, nikapata rafiki wangu anauza makaa, nikamuuliza kazi. Yeye ndiye aliniambia kazi ya kuandikwa bro, usitumaini. Tafuta kazi ya kujiajiri mwenyewe. Hiyo kazi utailinda na itakulisha. So nilipofikiria kazi ya kujiajiri sasa kama gani, akaniambia siuze miwa. Nikamwambia hapana, miwa sasa naye nitauzaje? Mimi nitauzaje miwa? Na nikaona ni kama hajanielekeza vizuri. Nilienda nyumbani nikachukua mabati, nikapeana, nikapewa shilingi 4,300, nikaanza kuuza maembe. Maembe sasa ilikuwa ndio imeanza kukuja kuja, lakini chenye maembe ilifanya, nilichukua maembe gunia moja, kumwaga kwa wheelbarrow ikawa imeoza yote. Nikarudishia yule mama akaniambia weka hiyo maembe pale, chukua ingine. Nikachukua ingine nikaweka kwa wheelbarrow, ni the same same. So nilipo achana na maembe nikaenda nikachukua machungwa. Machungwa naye sasa mimi sijui type za machungwa. Nikakuja nayo kufika nayo soko, hata ananiuliza hii ni ya wapi? Sina vile nitawaambia.
Unamwambia hii ni ya kutakula, bora wewe kula.
Hii ya kukula tu.
Unataka machungwa, unaonaje?
Hii ni machungwa. So hiyo type ikawa customer akikula ni kali. Ananiambia sijui ni ya ADC, sijui mimi sijielewi hizo. So nikaona inakwama, nikawacha na pesa zikawa zinaishaisha. Sasa zilipaki kidogo, nikasema acha nijaribu miwa yenye huyu jamaa aliniambia. Nikaenda kwa miwa, nikachukua miwa ya tulikuwa 375. Hii ni kichwa moja na nusu. Nikaweka kwa wheelbarrow na sijui kuchonga unajua. So natembea hivi napatana na customer anataka miwa, mimi nakuwa nampea kisu ajichongee, nimpee hiyo karatasi ajiwekee hiyo miwa, mimi nikuchukua tupe ili niangalie jinsi ya kuchonga hiyo, labda ndio akienda na mimi pia nachukua kamiwa kadogo hapo naanza kuchonga chonga nikifanya zoezi.
Ajichonge.
Lakini sasa nilikuwa nachikata kwa sana sababu hii alama alama unaona hapa si kidogo, nilikuwa karibu kila siku nachikata mahali pamoja. Penye ulichikata jana, kesho ukikuja unachikata, nikawacha tena. So nilipoenda tena nikatafuta kazi nyingine ya kujishikilia, nikapata kuna bosi yangu mmoja alikuwa anaitwa Njoro huko Muthurwa. Alikuwa anafanya kazi ya ventilation, hizo makalavat anatengeneza. Nikafika hapa akaniambia, we, unaacha kazi yangu inaharibika, uko wapi? Nikamwambia niko kwa miwa. Akaniambia hiyo miwa kuja nayo weka hapo ndani, kesho uingie kazi hapa. Oh, nilienda hapo akanipea kazi nikafanya fanya, lakini mshahara pia haikuniridhisha. Juu alikuwa ananipea 350. 350 hakuna hiyo pesa ya kuenda kwa nyumba, sababu nikikunywa chai asubuhi nikule lunch, nitajikuta nimebaki na kitu kama 2 something. Sasa tu wewe uko na familia, nyumba hapo.
Na uko na family.
So jioni ikifika umepepa shilingi 250 unapeleka kwa nyumba, unapata mmekula ndio, lakini rent mwisho rent ikifika huna pesa ya rent.
Okay.
Sasa nikasema hapana, wacha tu niache. Hata nilipoacha akalalamika, oh, unaacha tu kazi yangu hivyo. Nikasema bosi, si kwa ubaya, lakini hiyo mshahara bado itoshi. 350 na mtu wa familia kweli, siwezi. Nikaenda kwa mananasi. Nikauzauza hiyo mananasi, nikauza mananasi kwa uzuri. Lakini sasa ilifika wakati ya corona ndio mambo ilibadilika. Sasa wakatufukuza kwa hiyo matunda, wataki kutuona town. Mimi nikaenda na hiyo mananasi kwa nyumba, nikapewa watoto wakakula.
Mkaikula.
Hata hivyo wamekula, lakini sasa wamekula mchana na jioni nataka sapa. Na hiyo sasa nikawa naumia mawazo. Kesho yake nikakuja town niangalie vile watu wana survive uje. Nikaangalia na ndio niliamua sasa nichukue mabati nifanye hivyo. Na nikuje nijaribu miwa. Nilipokuja kwa miwa hivyo hivyo, sasa trip ya pili sasa. Nikajiangalia sasa hiyo kisu ya kwanza yenye ilikuwa inanikata nikaitupa mbali.
Ukaona hii kisu, labda hii kisu, hichi kisu kina mkosi, kimetumwa kinikate, ni wazee wananiombea mabaya.
Hii ndio mbaya.
Ha?
Nikaona hiyo kisu haina faida. Acha nitafute kisu kingine. Nikanunua kisu kingine kazuri, kalinifanyisha kazi hiyo siku ikakuwa rahisi.
Na hata customer wengi wakawa wananiambia, na umeiva kuchonga miwa. Nikamwambia ni Mungu sasa ameanza kunipa neema.
Ni God mazee.
Amenifikisha hapa. Watu wakawa wachongea miwa sasa kwa haraka, unajua speed sasa imeanza kuongezeka kukata na kupaki.
Aha.
Sasa hiyo package zenye nilikuwa natumia by then zilikuwa na zinakaa na color smart smart. Sasa mtu anangoja tu miwa yangu anasema nilikuwa tu nimekungoja ukuje. So nikawa na wateja pa hiyo 2020 na hiyo mvua ilikuwa sasa. Watu wakiniuliza, wewe sasa mvua inanyesha utauzaje? Siwache miwa uuze hata kahawa. Nikamwambia mimi nauza tu.
Na unauza tu? Wateja wananunua tu?
Wananunua tu, wananunua tu. Na mimi nashukuru sana hawa askari walikuwa wakati ule hawakuwa walafi vile.
Oh.
Sababu walikuwa wakitupata mtu wa kusukuma wheelbarrow, unajua hizo wakati wa kufunga mapua. Mimi nikisukuma hivi wheelbarrow napata siwezi weka mask.
Utakufa.
Siwezi pumua. Napata najua jua ikikuja napata una sweat huku ndani. So hiyo vitu inabaki baki kwa mapua, customer anaweza kataa kula hata miwa yako, unaona? So nilifanya hiyo kazi na nikatia bidii ya kutaka kuzoea. So hata marafiki zangu wengine nilikuwa nao nikiwauzia miwa kule Chanuka, walikuwa wanauza nguo. Wakaniuliza hii kazi ikoje? Nikamwambia si mbaya. Na unajua kwa mvua naenda pale nawauzia. Hata wengine waliwacha hiyo kazi ya nguo.
Wakakuja kuuza miwa.
Kuja kuuza miwa tuko nao.
Ukapoteza wateja.
Nikapoteza wateja kadhaa. Wengine wakaacha kazi ya nguo wanauza machungwa.
Okay.
Wako kwa wheelbarrow hapa wakasema, afadhali kumbe kazi ya wheelbarrow ni safi.
Okay.
Kaambia si mbaya, the way umejua ni nini unafanya inalipa.
Now, kwa speedy speedy tu tukielekea mwisho mwisho bro, what are some of the challenges, the obvious challenges ambazo zinaonekana katika hii biashara?
Challenge za hapa mahali ni za kawaida. Kwa sababu hakuna sehemu yenye hakina challenge na kazi yoyote iko na challenge. Especially hii yangu, mvua ikinyesha kuna shida. Napata mvua ikinyesha wateja wengi wanagura miwa, wanataka chai, wanataka kitu moto. Napata mtu anakuambia, sasa baridi hatuwezi kula miwa. Alafu challenge ya pili ni upelekee customer miwa, labda anataka miwa ya 100, umpelekee na labda na hiyo pesa anakulipa kwa wiki. Hiyo wiki imeisha, umwende hana hiyo pesa, akwambie atakuwekea kwa simu. Uende umetarajia atakuwekea, unapata hiyo pesa hujapewa. Haya, ukirudi tena anataka uongeze, inabidi unaachana na huyo customer, hiyo pesa unamwachia, una move on. So challenges ni nyingi. Lakini sasa hatuwezi sema zote kwa sababu yule mwenye ako nje pia anatamani kuingia kwa hii kazi. Lakini nikieleza challenge zote utaona tena nasema, tena hapo kuko hivyo. So kazi yenyewe ni kujituma bro. Na mimi naambia wale ambao wako huko nje, mtu asingoje kuambiwa ati atapewa kazi. Watu watafute kazi. Kazi kama hizi si ya kuenda shule. Hata ukikosa makaratasi kuchonga miwa hii wananiulizanga ulisomea wapi. Napata? Lakini ni akili tu. Una apply tu akili inakupea pesa. Napata? Haya, wale ambao wanatembea tembea street, mtu anakaa tu street hana kazi, anakuambia ukimuuliza anakuambia sijapata kazi. Ndoo za mayai ziko, wheelbarrow hizi ziko, hata wengine wanakomboesha shilingi 50. Unafanyia kazi, unaweka machungwa yako hapo, unaweka hii miwa, utaweka maembe, hata wengine sabuni, vitunguu, utauza. At the end of the day uko na kakitu ya kukushikilia na utafanya maafa ya wizi na mambo mengine. Especially hapa Kitale, napata ina machambazi ni wengi. Na si machambazi ati ni wazee, ni vijana vijana. Si vijana wanaweza fanya kazi kama hii ndogo ndogo. Ukiingia kwa hii garage unapata hata watoto wadogo tu wanafanya hiyo kazi ya mechanic, wanajifunza. So mtu mwenye hataki kuchoka ndio naona anakuambia hakuna kazi, lakini kazi zipo.
Okay.
Yeah.
As we finish now, the last question. What can you tell kijana ambaye hana kazi kuhusiana in regards to hii kazi ambayo wewe unafanya? Unaweza kumwambia kijana, unaweza kushauri mtu akuje labda afanye kazi kama hii yako kama bado hajapata shughuli kama kipato ama shughuli ya kujipatia kipato cha kila siku.
Yeah. Nilisema mwanzo nikasema miwa haina gharama mingi, haitaki pesa mingi. Miwa ni stock ambayo itakuchukua kwa pesa kidogo na itakufikisha mahali. Sababu once unajua nini unaenda kutafuta kwa miwa, miwa ukiwa na shilingi 100 unachukua miwa ya 100 na unaingia kazi. Hiyo shilingi 100 haitakosa kukupea shilingi 200 faida yako. Si unapata? Hata wewe ndio kukula utakula hiyo 200 yote.
Utapakisha. So kazi ya miwa mimi nahitaji hata vijana wakuje niwaonyeshe jinsi ya kuingia kwa hii kazi na iwasaidie. Akiona miwa haitamsaidia, lakini anajua hiyo kazi yenye anaweza fanya, atokee hata kwa miwa na itakuwa ni historia. Aseme nilianza na miwa na kutoka kwa miwa nikaingia kwa kazi ingine, kuliko kusema hakuna kazi. Kazi ya miwa ndio kazi rahisi kwa kazi yote. Unaweza uza bila kuchonga na customer ataikula, si ni kweli? Utaambia customer sijui kuchonga na atachukua hiyo miwa as long as amekupromote, hata kama ni 10 bob. Miwa sisi tunapima 10 na 20, chini ya hiyo hakuna, na akitaka zaidi ya hiyo labda aongeze pesa umpe miwa ingine. Hivyo ndio kazi inafanyika. Asante.
Thank you so much, so much for your time. Until next time, tutabonga.